Wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Tawala. Yesu tawala. Tawala Yesu. Oh Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme, Mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Mfalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Heri ni kuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako. Heri ni kuabudu kwa uzuri wako sasa na milele. Imba heri,
Heri ni kuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako. Heri ni kuabudu kwa uzuri wako sasa na milele.
Oh, imba heri,
Heri ni kuabudu.
Tunataka kukuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri wako kabisa. Ndio maana asubuhi ya leo tuko hapa, tunataka kukuabudu. Si kwamba tumekosa cha kufanya, muda huu tungelikuwa tumepumzika kabisa, lakini kwa sababu tunajua wewe ni kila kitu kwetu, ndio maana Kristo Yesu tumekuja. Tunataka tukuabudu kwa uzuri wote. Karibu pamoja nasi kwa heshima ya utukufu wa jina la kwako. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Mungu asifiwe. Naomba uketi, alafu tupite kwenye neno la Mungu kwa dakika chache, alafu tupate muda wa kuomba. Tupate muda wa kuomba, kwa sababu kusudi letu kubwa ni kupata muda wa kuomba. Tumekuwa na somo ambalo tunaendelea nalo na tutaendelea nalo mpaka kesho. Mungu akinipa nafasi kuendelea nalo wakati mwingine, akinipa kuwa zamu, tutaendelea nalo. Lakini linasema nenda nami Mungu, nenda nami Mungu. Na tumeanza kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 33 ule mstari wa 15. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 33 mstari ile wa 15 anaposema, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue kutoka hapa. Tukatazama kwa siku hizi mbili, tukasema Musa kama kiongozi wa wana wa Israeli, na kwenye haya mazingira alikuwa anatakiwa kuwatoa wana wa Israeli Misri, kuwatoa utumwani na kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi ambayo Mungu amewaahidia, ambayo Mungu amewaahidi baba zao na wao pia. Sasa kabla hajawatoa ndipo anapoanza kuongea na Mungu kwenye hii sura ya 33. Na jana tukatazama tukasema, wakati anazungumza na Mungu na Mungu anapomwambia sasa ongoza au tangulia kuhakikisha kwamba wana wa Israeli wanaondoka katika nchi ya Misri, katika nchi ya utumwa, ili waende kwenye nchi ya ahadi. Lakini Musa anataka kujihakikishia kwamba safarini atakuwa na nani. Anataka kujihakikishia kwamba je, yeye atakuwa pamoja naye au la. Ndio ndipo anapomwambia uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue kutoka hapa. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Jana nikasema Musa anaposema sentensi hii kwa Mungu, uwe na hakika amefanya uchaguzi wa kutembea na Mungu. Lakini uwe na hakika pia amefanya maamuzi ya kusimamia uchaguzi aliyofanya. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kwa sababu kufanya uchaguzi ni jambo moja, lakini kusimamia uchaguzi uliofanya ni jambo la pili. Na jana nikasema unaweza ukaamua kwamba sasa mimi ninaoa. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Lakini unapooa maana yake umefanya uchaguzi. Kwa nini? Kwa sababu wanawake wako wengi. Kwa hiyo kama umefanya uchaguzi, lazima uwe na maamuzi ya kusimamia huo uchaguzi uliofanya. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu mwingine atakuja atakwambia mbona ufanani naye. Amen. Sasa akisha sema mbona ufanani naye, huko ndani unaweza kusema lakini kweli eh? Lakini kweli eh? Na ukishaanza kusema lakini kweli, maana yake ni kwamba umefanya uchaguzi, lakini kusimamia uchaguzi uliofanya imekushinda. Na ndio maana Musa amefanya uchaguzi wa kwamba sawa, tuko tayari kuondoka Misri, hatuna shida, lakini tunataka twende na wewe. Ni uchaguzi kwamba huu ni uchaguzi wetu, lazima twende na wewe. Na anasema kwa msimamo kabisa, kama hutakwenda pamoja nasi hatutoki hapa. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Uwe na uhakika kwenye sura hii ya 33 ule mstari wa kwanza, Mungu alimwambia malaika atakwenda pamoja nani? Atakwenda pamoja nani? Angalia sura ya 33. Sura ya 33 ule mstari wa pili. Ule mstari wa pili anasema, nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani, Mwamori, Mhiti, Mperizi na Mhivi na Myebusi. Manake maadui walioko kwenye hiyo njia nitawafukuza. Cheki kinachotokea. Mungu anamwambia Musa, malaika nitamtuma aende pamoja nani. Mstari wa 15 Musa anagoma, anasema malaika hatutaki, tunataka uso wako. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Uwe na hakika amefanya uchaguzi. Uwe na hakika amefanya uchaguzi. Lakini kwenye huu uchaguzi Musa anaangalia vipengele vikubwa vitatu. Jambo la kwanza, anaangalia natembea na nani. Jambo la kwanza anaangalia natembea na nani. Jambo la pili, nisipotembea na huyu niliyemchagua ni nini kinatokea? Lakini nikitembea naye ni nini kinatokea?
Uwe na hakika kwenye huu mstari wa pili anasema nitawaondoa Wayebusi, nitawaondoa Waperizi. Maanake nini? Kuna maadui kwenye hiyo njia. Mungu asifiwe. Maanake kuna maadui kwenye hiyo njia. Sasa kama Musa na yeye anajua kwamba katikati ya hiyo njia kuna maadui, kwa hiyo hawawezi kufika wanakotakiwa kufika, hawawezi kufika. Kwa hiyo wafanyeje? Anasema ili tufike lazima tufanye uchaguzi, lakini tukifanya uchaguzi lazima tuwe na msimamo wa kusimamia kila ambacho tumechagua.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Unaposema ya kwamba unakwenda shamba, ukienda kwenye shamba unaweza ukakutana na watu wakasema, kwa kweli hapa hata ukilima kitu gani hakiwezi kuota. Unauliza ni kwa nini? Anasema hii ardhi ndivyo ilivyo, hii ardhi ndivyo ilivyo, hili eneo ndivyo lilivyo. Okay, umechagua sehemu ya kulima, lakini hujawa na maamuzi ya kusimamia uchaguzi wako. Kwa nini? Kwa sababu sio lazima tutembee kwenye historia kila siku, sio lazima.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amina.
Mungu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana kuna wakati mwingine kwenye familia unakuta hakuna mtu aliyeenda chuo kikuu, hakuna mwenye degree, kuanzia kwenye familia, kwenye ukoo, mpaka ukoo mzima hakuna aliyekwenda degree. Kwa hiyo mtu yeyote akitaka kwenda degree anaambiwa wewe cheki kwenye ukoo wako, hakuna mwenye degree hata mmoja, wewe ni nani? Na huo mstari kama umeshachorwa hapo, uwe na hakika na kwamba na wewe ukifika hapo, usipokuwa na uchaguzi na maamuzi ya kusimamia uchaguzi wako, ukifika hapo utasema lakini kweli mbona hata babu hana certificate tu hana. Yaani kusoma tu na kuandika hajui. Kwa hiyo utafika hapo utasema hapa panatosha, utarudia hapo hapo. Kwa nini? Umechagua, lakini msimamo wa uchaguzi ulioufanya hauko. Na Mungu anachokitaka hapa na Musa anachotaka kutupitisha ni kuwa na uchaguzi, lakini haitoshi tu kuwa na uchaguzi, lazima tuwe na msimamo wa uchaguzi wetu.
Amen.
Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ule msimamo ndio unaoonyesha tulichokichagua kiko sahihi kwetu. Wakati mwingine kinaweza kisiwe sahihi kwa wengine, lakini kwetu kwa sababu kiko sahihi, tunasimamia uchaguzi tulioufanya. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Musa anamwambia Mungu live, uso kwa uso. Na uwe na hakika sentensi hii ndani yake, nitakuonyesha ndani yake Musa anataka kusema tunataka tukuone kabisa hivi.
Amina.
Mungu asifiwe.
Amen.
Mtu mmoja anasema kwa nini unasema hivi? Angalia ule mstari wa 20. Angalia ule mstari wa 20, anasema hivi. Kisha akasema, huyu ni Mungu sasa. Kisha akasema, hauwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi. Hii sentensi inatokea wapi? Uwe na hakika Musa alitaka kumuona uso kwa uso, sio tu kusikia, sio tu kuhisi, alitaka kumuona live. Ndio maana Mungu anamjibu hapa, anasema, sikiliza Musa, najua unachotaka, lakini huwezi kuniona ukaishi. Hebu piga picha kwenye namna hii, Musa alikuwa na msimamo wa namna gani mpaka anasema nataka nikuone uso, nikuone. Na Mungu akaona kwenye mstari wa 20 alipomjibu, akaona haitoshi, akaona hamu ya Musa ndani yake ni kubwa mno, akaona haitoshi. Angalia mstari wa 21, anasema hivi, Bwana akasema, tazama hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. 22, kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu hata nitakapokuwa nimekwisha kupita. 23 anasema, nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Ule mstari wa 20 alimwambia Musa, hutaniona ukaishi. Lakini alipomwambia hivi, anatangulia ndani yake, anaona hamu bado ni kubwa ya Musa kumuona. Anasogea mbele, anamuelewesha, anamwambia sikiliza, okay, kwa sababu hamu yako ni kubwa, nitakachofanya nitakufunika kwanza. Nikikufunika na utukufu wangu, alafu mimi nitapita. Kwa hiyo utakachofaulu kuona utaona nyuma yangu, lakini hutaona uso wangu. Kwa nini? Ukiniona hautaishi. Mungu asifiwe.
Amen.
Nachotaka ukione ni namna ambavyo Musa ameng'ang'ana kwamba nataka nikuone, nataka nikuone. Na Mungu anamwambia hutaishi. Kwa hiyo chagua kuniona ufe na kuto kuniona uishi, chagua.
Mpiga picha, ingelikuwa ni wewe umeweka huo msimamo, alafu Mungu anakuambia chagua kuniona ufe na kuto kuniona ukaishi, unachagua nini? Mungu asifiwe. Mungu asifiwe.
Amen. Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Anamwambia mimi nitatuma malaika watakuja. Musa anasema hapana, tunataka uso wako. Lakini kwa nini Mungu anazungumza na Musa kwamba tutatuma malaika? Kwa nini? Ziko sababu kubwa tatu ambazo anamwambia sitakwenda pamoja naye, nitatuma mtu malaika. Kwa nini? Ngoja, angalia ule mstari. Ule mstari wa 5. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu. Mstari wa 4, mstari wa 4. Tuanzie wa 3. Mstari wa 3 anasema, waifikie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu. Sasa sababu ya kutokwenda ziko hapa. Sababu za kutokwenda ziko tatu, ziko hapa. Sitakwenda kati yenu kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Moja, nisiwaangamize ninyi katika njia. Nne, ndio kuna sababu ya pili kwenye mstari wa 4. Watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vizuri. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Ameirudia ile sababu ya kwanza. Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vyenye uzuri, ili nipate kujua nitakalotenda, ili nipate kujua nitakalotenda. Kwa hiyo jambo la kwanza anasema sitakwenda kati yenu, ninyi ni watu wenye shingo ngumu, lakini pia ondoeni vizuizi vilivyomo katikati yenu. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Anaonyesha sababu kwa nini hawezi kwenda naye. Mungu anataka kusema na Musa, anamwambia mimi nina hasira. Kwa hiyo ni afadhali ya malaika kuliko mimi kutembea katikati yenu. Kwa nini? Anasema mara moja nitawaangamiza. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi ni watu wa kuanguka na kuinuka, kuanguka na kuinuka. Sasa mkianguka katikati yangu na mimi nimo. Yaani niko katikati yenu alafu mnaanguka. Sitawavumilia, nitawaangamiza dakika moja. Lakini sikiliza, hiyo sentensi haikumzuia Musa. Musa anasema pamoja na hayo yote, uso wako uende pamoja nasi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema sawa, pamoja na kwamba tunaanguka na kuinuka, lakini tukiwa pamoja na uso wako, ukiwa pamoja na hatutaanguka. Kwa nini? Kwa sababu uso wako uko pamoja nasi. Kwa hiyo lazima uende pamoja na sisi. Yaani pamoja na hivi anavyowaeleza kwamba sitakwenda nanyi kwa sababu mna shingo ngumu, ni watu ambao mna vizuizi vingi huko ndani, mna miungu huko katikati yenu, mnaniabudu mimi lakini mnaabudu na miungu. Sasa mimi nina hasira, acha nitume malaika nisiende pamoja nanyi. Musa anasema hapana, hatuondoki hapa. Ulishawahi kusoma kwenye Biblia yule mama aliyekuwa anadai haki yake kwa mjane, kwa mfalme? Yule mama amekwenda kwa mfalme kwa mara ya kwanza, anasema nipe haki, akagoma. Akaenda kwa mara ya pili akagoma. Kwa mara ya tatu akasema sitoki hapa. Anasema lazima nipate haki yangu. Akawa anasema kila wakati, kila wakati, kila wakati. Yule mfalme mwisho wa siku akasemaje? Akasema, mpeni ili aondoe kasheshe hapa. Na mama akasema ndicho nilichokuwa nataka.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe. Musa anachotaka kusema, anasema uso wako ukienda pamoja nasi, hivi vizuizi vilivyoko huku njiani hatutakumbana navyo. Amen. Hatutakumbana navyo. Na ndio maana anamsihi kwa kweli, uso wako utembee pamoja na sisi. Umetuahidi kwamba utatuma malaika. Jana nilikwambia, nikamwambia kuna uzuri wa kufanya kazi na bosi kuliko kufanya kazi na secretary wa bosi.
Amina.
Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Nachotaka kusema ni nini? Malaika hapa ni kama secretary wa Mungu. Sasa Musa anasema secretary akae pembeni, mimi sitaki appointment. Mimi nataka kutembea na wewe mzima mzima.
Amen.
Mungu asifiwe. Mungu asifiwe.
Amen. Amen.
Yuko malaika hapa kama secretary na ameshamhakikishia sema huyo namtuma. Musa akagoma. Sema hapana, simtaki huyo. Nakutaka mzima mzima. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu akitembea pamoja nasi anatupa raha kwenye maisha yetu.
Amen.
Haleluya. Anatupa raha kwenye siku yetu ya Alhamisi ya leo. Anatupa raha. Na sisi tutamani kuona raha ya siku ya Jumatano kwa sababu ameifanya ili tuifurahie. Kusoma ile Zaburi ya 118 na mstari wa 24, anasema hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana na sisi tutaifurahia na kuishangilia. Mungu asifiwe.
Amen. Amina.
Amen.
Kama ameifanya yeye akatuamsha, manake yeye ndiye Ishangilie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana tunasema hakuna mtu anakutengenezea siku, siku unaitengeneza mwenyewe. Tulisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa pili, anasema nchi ilikuwa tupu na ukiwa, tupu na ukiwa na giza. Kwa hiyo siku yetu ya Alhamisi ni tupu na giza. Nani anaitengeneza? Ni sisi wenyewe tunaweza kuitengeneza siku yetu iweje. Tunavyotaka iwe ndivyo tunavyoiumba, na ndio moja ya kazi yetu inayotuleta hapa asubuhi. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe.
Amen. Amen.
Simama kama una miguu. Nataka kusema nawe, unawe, nawe, nataka kusema nawe, unawe, we Bwana, nataka kusema nawe, nawe, nataka kusema nawe, unawe Bwana, unataka kusema nawe, unawe, nawe, nataka kusema nawe, unawe Bwana, nataka kusema na Yesu, nawe, nataka kusema na Baba, nawe Bwana, mimi nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, nawe Bwana, nataka kusema na Baba, nawe, nawe, nataka kusema na Baba, nawe Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mbele za kwako asubuhi ya leo ya Alhamisi, siku nzuri uliyotupa Kristo Yesu, katika damu ya Yesu Kristo tumesogea mbele za kwako, tumesogea mbele za kwako tukijua wewe ni Mungu katika damu ya Yesu. Ulipokuwa Musa alipokuwa anasema na wewe, alitaka utembee naye, alitaka uso wako utembee naye, lakini ukamjulisha ukasema, kuna vikwazo katikati yenu, kuna vikwazo kwenye maisha yenu, kuna vikwazo kwenye hiyo njia vinavyosababisha mimi nisitembee pamoja nanyi. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni Mungu mwenye hasira. Unazungumza swala la kuwa na shingo ngumu. Usitufanye tukawa na shingo ngumu Bwana, tusaidie shingo zetu zisiwe ngumu, ziwe zenye nyepesi za kusikia neno lako na kugeuka na kurudi kwako Kristo Yesu. Katika damu ya Yesu Kristo tunatamani kutembea nawe, lakini inawezekana kuna vitu katikati yetu vinasababisha wewe Mungu usikubali kutembea na sisi. Kama uligoma kutembea na Musa, uligoma kabisa, ukasema nitatuma malaika, na Musa akasema hapana, tunataka uso wako, tunataka uso wako utembee pamoja nasi. Maana yake kuna tofauti ya kutembea malaika na kutembea na wewe Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu Kristo. Nasi tunakusihi Bwana, tunaondoa, tunavua mavazi yetu yale ya thamani, tunaondoa Bwana vile vitu ambavyo vimekaa kwetu ambavyo ni vizuizi vya kusababisha wewe Mungu usitembee pamoja nasi katikati ya Alhamisi yetu, kwa damu ya Yesu Kristo. Na kwa sababu Alhamisi yetu ni tupu na ni giza, tunaondoa utupu, tunaondoa giza kwa damu ya Yesu Kristo. Katika damu ya Yesu Kristo tunaondoa giza, tunaondoa giza Alhamisi. Alhamisi kaa upande wetu kwa damu ya Yesu Kristo, kaa upande wetu Alhamisi kwa damu ya mwana kondoo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Nasi tumeamua kuanza na Mungu ili siku yetu iwe ni nzuri, ili siku yetu iwe ni nzuri. Katikati ya siku yetu tukutane na baraka za kwetu kwa damu ya Yesu Kristo. Tunapokuwa kwenye ofisi zetu, tunapokuwa kwenye kazi zetu, tunapokuwa kwenye biashara zetu, tukutane na wewe Mungu Bwana. Nasi tunataka kutembea na wewe ofisini kwetu, tunataka kutembea na wewe shambani, tunataka kutembea na wewe kwenye biashara, tunataka kutembea na wewe kwenye safari zetu. Yesu Kristo Mwokozi, ndio maana tumeanza na wewe Bwana, ili utupake mafuta mapya na mabichi kwa ajili ya Alhamisi yetu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nasi tunaungana na Musa anapobaki kwenye Msimamo wake thabiti ya kwamba wewe uso wako usipokwenda nasi, hatutaondoka hapa. Uso wako usipokwenda pamoja na mimi, sitaondoka hapa. Kwa nini? Najua njiani kuna vizingiti, najua njiani kuna bamsi, najua njiani kuna kila aina ya vikwazo. Kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu ninaibariki Alhamisi, naitamkia baraka Alhamisi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Alhamisi umebarikiwa, Alhamisi umebarikiwa. Masaa yote 12 nimeyatamkia baraka kwa damu ya Yesu Kristo. Alhamisi kaa upande wetu kwa damu ya Yesu Kristo, na nguvu za kwako Kristo Yesu zitufunike ndani ya Alhamisi, ili Alhamisi yetu iwe njema. Baba umesema nasi ya kwamba uso wako ukienda pamoja nasi, moja ya faida tunayoipata ni kupata raha Alhamisi, ni kupata raha, ni kupata raha. Na sisi tunatamani kupata raha Bwana. Tumeiumba Alhamisi, haitakuwa tupu tena, haitakuwa giza tena. Alhamisi tumekutamkia baraka, tumekutamkia baraka Alhamisi. Kaa upande wa kwetu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tumeondoa roho za magonjwa, tumeondoa roho za ajali, roho za kuuana kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafuta kwa damu ya mwana kondoo roho za ajali, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Roho za mauaji kwa damu ya Yesu Kristo, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Ondoka kwenye nchi yetu, ondoka kwenye maeneo yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Adui, ulichokusudia kisipate uhalali, ulichokusudia kisipate uhalali kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Nguvu za kwako Mungu uliye hai ziwe juu yetu sasa, kwa ajili ya heshima ya utukufu wa jina la kwako. Hii ndiyo siku uliyoifanya, ndivyo anavyosema katika Zaburi ya 111 ule mstari wa 24 ya kwamba hii ndiyo siku uliyoifanya, kazi yetu ni kuishangilia na kuifurahia, nasi tunaifurahia Alhamisi yetu iwe ya baraka Bwana. Kristo Yesu, usituache mahali popote, jina lako lipate heshima, usipate hasara katikati ya Alhamisi yetu, kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu za kwako Yesu tunazialika zitembee pamoja nasi, na uso wako uende pamoja nasi, ili tupate raha Alhamisi yetu na mwezi mzima, mwezi huu wa pili, kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Yesu kwa sababu uko pamoja nasi, Kristo Yesu Mwokozi. Amen. Baba twa.